Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amewapa changamoto viongozi wa eneo la magharibi kuwapa hamasisho wakazi wa eneo hilo kuhusiana na suala la kilimo cha sukari kwa njia za kisasa. Rais amesema juhudi za kukifufua kiwanda cha Mumias zimekuwa na changamoto kidogo kutokana na ufujaji wa fedha zilizotengewa zoezi hilo. Alikuwa akizungumza alipokutana na viongozi hao wakiwemo mawaziri Eugene Wamalwa, Rashid Mohamed, magavana pamoja na wabunge katika ikulu ya Nairobi.
Your Excellency, I'm Dr. David Eseli Simiyu, member for Tongaren.
If you actually look at the coalition government and my government, a period now spanning almost 16 years, government has pumped in almost 20 to 25 billion shillings into the sugar sector, but with no meaningful results. And I think Uncle Moody hit the nail on the head when he said, let us also be honest that this money has been misused. It has not gone for its intended purposes. So there is definitely something that we must address ourselves to that has happened to this 20 billion shillings. All right? It has gone somewhere. Because as Mheshimiwa Wetangula is saying, it's definitely not gone to the farmer. Because the farmer is still struggling. It definitely has not gone into the mills because the mills are still dilapidated. So where has it gone? And these are questions I believe that we must address ourselves to.